Na mtazamaji wa Global TV Online, karibu kwenye exclusive interview. Tupo nyumbani kwa mtoto wa aliyekuwa mbunge wa viti maalum marehemu Amina Chifupa wa Mpakanjia. Leo ni happy birthday yake akitimiza miaka 20. Kwa hiyo Global TV tumeona tuje tumuish happy birthday na kumsalimia. Mambo vipi Abdul?
Salama kabisa.
Uko poa?
Niko poa.
Mbona una furaha sana leo?
Ni siku yangu ya kuzaliwa, kwa hiyo lazima niwe na furaha. Yeah.
Unatimiza miaka mingapi?
Natimiza miaka 20.
Siku kama ya leo tarehe 2 Disemba unakumbuka kitu gani? Labda ulipokuwa mdogo, ushawahi kusherehekea birthday yako ukiwa na mama, baba na una kumbukumbu yoyote?
Yeah, huwa na kumbukumbu nzuri sana kuhusu tarehe 2 Disemba. Mara nyingi nakumbuka huwa nafanyaga hafla. Kuna kumbuka ile ilikuwa ni miaka 4 sijui 5, ninao hadi picha katika album. Ilikuwa ni birthday yangu, ilifanyika pale pale nyumbani Sinza. Na ilikuwa hafla moja kubwa sana, walikuja wasanii wengi, kina Kanumba, kina Mkubwa JB, kina Mzee Magari, maana mara nyingi pia walikuwa wanapenda kuact pale nyumbani. So like nakumbuka kumbukumbu yangu nzuri sana ni hiyo ya tarehe 2 Disemba ambapo nilikuwa na wazazi wangu wote wawili. Na tulifanya sherehe kubwa sana.
Sawa, kwa hiyo birthday ya miaka 5 ndio birthday yako ya mwisho ambayo ulisherehekea na baba na mama.
Yeah.
Na baada ya hapo,
Birthday zote zilizobakia nilikuwa nasherehekea na babu, na bibi, na mama mdogo zangu. Na kusema kweli hawakuwahi kufanya hata siku moja nijisikie mpweke. Baki birthday zote walikuwa wanajitahidi sana nipate furaha ambayo kila mtoto anakuwa nayo. Na mimi nawapongeza sana kwa hilo, yaani sijawahi kujisikia mpweke birthday yangu yoyote.
sawa, katika birthday yako ya leo ulitamani kufanya nini ili ufurahie zaidi?
Kila birthday huwa nina desturi ya kwenda kutoa zawadi au chochote nilichobarikiwa kwa watoto yatima. Lakini kutokana na ratiba yangu ya leo ilivyokuwa ngumu, kutokana na mitihani, leo chuo nilikuwa na mitihani, kesho nitakuwa na mitihani, kwa hiyo panapo majaliwa, Mungu akijalia basi wiki ijayo nitaenda kutimiza hilo. Maana sijisikii amani au furaha sana inapotokea birthday yangu afu nashindwa kusherehekea na wenzangu ambao ni watoto yatima.
Sawa, nimekuona ukijishughulisha na Amina Chifupa Foundation. Kwa sasa hivi inaendeleaje?
Amina Chifupa Foundation bado ina changamoto ile ile tuliyokutana mara ya kwanza tukaongea, ni kwamba kupata sponsorship, sababu hivi vitu vina gharama. Like inahitajika pesa imradi kuendesha. Kwa hiyo ndio changamoto kubwa nayoiface sana. Lakini natumaini kama akijitokeza mtu na akaweza kufundraise hiyo kitu, basi mimi nitafanya kwa moyo wote kwa sababu napenda kujitoa.
Au kwa hiyo una ofisi?
Ya ofisi ipo.
Iko wapi?
Iko pale Sinza Tegeta Uchumi.
Sawa, tofauti na kusema kwamba leo ulikuwa na mitihani umeshindwa kusherehekea birthday yako vile ulivyokuwa unataka utasherehekea mwakani, kitu gani kikubwa ambacho umeandaa leo kwa ajili ya birthday? Labda utakutana na marafiki au utafanyaje ili kumaliza siku yako?
Okay. Kwa leo niliongea na marafiki zangu baadhi na walipanga wanifanyie surprise, lakini ndugu yangu aliniambia kwamba nijiandae.
Kwa hiyo alikuibia siri.
Yaani nilibia siri ya ambao tutaenda Mikocheni Plaza ambao sio mbali na kwa nyumbani. Tutakata keki, tutakula chakula, then nitarudi kuendelea na masomo yangu.
Hapa unaishi na nani?
Hapa naishi na my cousin na kakaangu.
Mbali na kusherehekea birthday, wewe ulipokuwa unasoma shule, nakumbuka wakati unasoma high school ulishawahi kuwa president pale.
Yeah.
Sasa na sasa hivi umeniambia umeanza chuo na una plans gani?
Yeah.
Maana unaonekana unapenda sana uongozi.
Ni kweli. Kusema kweli kwanza nilipofika tu chuo, nilibahatika kuwa katika watu waliochukua fomu ya kuwa CR, yani class representative. Yeye ndio kiongozi wa darasa, lakini pia kwa sheria na kanuni za chuo chetu pia yeye ndio mbunge. Kwa hiyo nikachukua fomu, ikatokea nikashindana na mpinzani wangu, lakini sisemi kwamba nasema baba Mwenyezi Mungu amenijalia, mpinzani wangu alipata kura 2 tu. Alafu karibia kura zote za darasa nilipata mimi, kwa hiyo nikashinda kuwa CR. Lakini panapo majaliwa Disemba 20 kutakuwa na fomu kwa ajili ya urais wa chuo, na mimi siku zote na aim high ya kwa nataka nije kuongoza taasisi kama ile, Nipate more experience, nijue changamoto na niweze kujiongoza mimi kama mimi katika sekta yangu yote ya kuna kuwa mwanasiasa na kiongozi mzuri. Kwa hiyo nina plan ya kwenda kuchukua fomu. Hii ndo, yani sikuwahi kumwambia mtu yote chuo zaidi ya ndugu zangu naishi nao kwamba nina plan ya kwenda kuwa rais wa diplomasia. Kwa hiyo nahisi nitachukua fomu na nitagombania mara ya kwanza kuwa rais wa chuo.
Nani alikujenga kisiasa?
Kusema kweli ni babu yangu Hamisi Gabriel Chifupa. Yeye alikuwa anapenda kujiita comrade. Maana yake alikuwa katika CCM, yani yeye ni mwenyewe anaita wanachama ndakindaki kabisa. Yani ilikuwa ni lazima ikitokea taifa habari au chochote kile lazima aniite, anionyeshe dunia inavyoenda. Maana alikuwa ananigain sana mimi niwe katika siasa. Na alikuwa ananipigania ni mpaka watu ambao tunaishi nao pale mtaani walikuwa kabisa wakiniona hivyo wanajua yani nina potential fulani kwa mazingira alikuwa ananiandalia. Kwa hiyo kienda nikutana CCM lazima nichukue. Akipata mialiko hii lazima nichukue hivyo. Kwa hiyo alikuwa ananijenga sababu yeye ndio aliyommentor mamangu mimi hapa. Ndio alimuongoza mamangu Amina Chifupa akawa vile. Kwa hiyo akataka mimi pia niongoze niweze kuwa zaidi ya mamangu.
Utakuwa mwanasiasa?
Ya, mimi bado nina plan ya kuwa kiongozi wa hii nchi. Sababu nina mambo mengi makubwa ambayo nataka kufanyia nchi yangu. Yaani bado naipenda Tanzania. Kwa hiyo nina plan ya kuwa kiongozi, niendeleze yale walioacha mema ambayo viongozi waliopita na pia kuweza kuyafunga yale mabaya ambayo kwa wakati fulani walishindwa kuyafunga. Kwa hiyo bado nina imani ya kuja kuwa kiongozi, kwa mbunge, waziri na kuendelea wa nchi hii. Kwa hiyo mimi ninachojivunia cha kwanza ni kwamba kutokana na mamangu kuwa anapendwa. Ukiacha tu kama ulivyosema kwamba ana rekodi nzuri, ana skendo, lakini ile kuwa anapendwa. Maana saa nyingine naweza mimi naendesha gari. Naweza kawa baba nimepita taa njano au traffic akasimamisha. Akaniambia leseni yako. Akichukua leseni yangu angalia, ah, kumbe baba ni Mpakanjia eh. Nataka kuwa kama wewe, kama mama yako. Yaani ile kitu kuna muda inanipa furaha, lakini kuna muda pia inanipa majonzi kwamba sikupata ku experience kikubwa sana ile love ambayo mamangu alikuwa anaonyesha kwa wengine.
Siku kama ya leo, kama Mwenyezi Mungu asingemchukua marehemu Amina, wewe unafikiri leo ungekuwa wapi kwenye siku yako hii ya kuzaliwa?
Kama mamangu, yani Mwenyezi Mungu asingemchukua mamangu, nahisi muda kama huu ningekuwa naye yeye na baba pamoja, hivyo labda tumepata dinner au kitu, yani tumeenjoy kwa pamoja. Yani kikubwa sio kufanya tafrija, kikubwa ni kuwa karibu na wale ambao unawapenda na wanakupenda pia.
Unajisikiaje ukipita barabarani watu wanakufananisha na babako?
Najisikia furaha sana. Kwa sababu sio tu mamangu alifanya mema, hata babangu kuna watu wengi sana waliwasaidia. Yaani mzee Mpakanjia, kuna watu wengi hadi kwenye nyimbo kama zile nyimbo za zamani zile unasikia wakina Said Chokora wote kuna muimba. Kwa hiyo yani wazazi wangu wote walikuwa ni watu wa watu.
Unatamani kufanya nini kikubwa kwa ajili ya baba na mama?
Kikubwa ni kwamba ama kikubwa ambacho naweza nikawafanyia wazazi wangu zaidi ya kuombea dua. Kwa hiyo kadri siku zinavyozidi kwenda ni nachoweza kukifanya ni kuomba dua, lakini kikubwa zaidi ni kwamba kuweza kufanya ile yani wanasema ile dua kubwa ile wanakuja sijui mashehe, yani watu wengi unawalisha pale wanakula. Hiyo ndo plan yangu, ndo dream yangu. Maana nafanya hizi dua ndogo ndogo pia mwenyewe hapo saa ingine mtashia anaweka ubani, lakini ile dua kubwa ya kuwakumbuka marehemu ile, hiyo ndo na plan ya kufanya. Sana kwamba nije kuwa kama wao. Yaani muda mwingi akikaa anasema akiniona mimi alikuwa anamuona mtoto wake ambaye ni mamangu mimi. Kwa hiyo nakumbuka ni kama kijana unajua unapenda ile saa ingine kufanya mambo kijana, sijui kuna kucheza mpira nini nini, lakini kuna muda akwambia ukishafika muda wa taarifa habari au muda wa kusoma concentrate sana, sababu wanasema kama unadaiwa sana na watu, unadaiwa inabidi ulilipe, na wazazi wako pia wanakudai, wanakutegemea wewe, yaani wamekuacha wewe uendeleze legacy yao. So mara nyingi yani babu alikuwa ana try kunishape nije kuwa kama wazazi wangu. Na natumaini kwamba angekuwepo mpaka sasa hivi basi ningekuwa niko mbali zaidi ya hapa. Well, kikubwa kwanza huwezi ukafanya chochote kwenye dunia hii kama huna elimu, na elimu inajitosheleza. Ndio maana unaona nilianza kuchekechea, nikamaliza darasa la saba, nikamaliza O level, nikamaliza A level, nikaenda pia jeshi ya kujenga taifa JKT nikamaliza, na sasa hivi niko chuo. Kwa hiyo cha kuahidi ni kwamba nitasoma kwa jitihada zangu zote kubwa ili mradi niweze kumaliza chuo kwa hii degree Na nipate tena postgraduate na masters ili niweze kuwa na uwanda mkubwa wa elimu, alafu niendeleze wale walioacha wazazi wangu.
Tupo nyumbani kwa Abdulrahman Mpakanjia, tumekuja kwenye birthday kukata keki naye. Sisi Global TV kupitia kipindi cha Mapito. Endelea kuangalia vipindi bora kabisa kutoka Global TV Online. Mimi naitwa Zalia Mwadamu, nyuma ya kamera ninaye Amos.